Mtazamaji wa Msuya TZTV, leo tukiwa hapa njia panda ukanda wa Bashineti, lakini hapa ni katika kata ya Madunga ambapo kumefunguliwa ofisi mpya kabisa ya maabara, wanasema katika lugha ya Kimombo ni laboratory, ambapo huduma hii inapatikana hapa katika mazingira mazuri kabisa na kila mmoja anafika hapa ili kuweza kupata huduma hii. Basi sisi tusiwe na mengi ya kuzungumza hapa kwa muda huu, basi muda mzuri kabisa tuweze kwenda kuongea na watu mbalimbali wanaohudhuria katika huduma hii ya upimaji wa magonjwa mbalimbali, namna gani wanafurahia huduma hii, namna gani wanaona huduma hii imefika karibu nao, lakini pia ni vipi hasa wanafaidika na huduma hii katika maeneo haya ya hapa kwetu Madunga. Kumbuka eneo hili linahudumia viunga mbalimbali, sehemu nyingi katika eneo hili zilizo karibu kabisa, pamoja na kule Nari, lakini Madunga Kati pamoja na kule wanapaita Utwari. Hivyo wote wanakutana hapa kwa ajili ya kupata huduma hii ya upimaji wa magonjwa mbalimbali yanayowasibu wao. Basi tukutane na watu mbalimbali tuone ni vipi hasa wanafurahia huduma hii katika eneo hili la kwetu hapa Madunga. Leo tutakuwepo hapa ili kuweza kujua huduma zinazopatikana hapa, lakini hapa ninaye basi mteja mzuri kabisa, tungependa kujua hasa majina yake, lakini pia je, anaifurahia huduma hii ya kupata vipimo katika maabara yetu ya NEM Laboratory Services. Karibu kaka, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rogers.
Rogers.
Yeah.
Rogers, wewe ni mkazi wa hapa?
Yeah, mimi ni mkazi wa hapa Njia Panda.
Aha. Hebu hii huduma unaifurahia au umeiona kama ni sehemu sio muhimu katika jamii hii?
Yeah, of course mimi nimeona kama vile muujiza kwa sababu huduma kama hii haiwahi kuwepo hapa.
Naam.
Na huduma hii nimeona ni njema kabisa. Nimetoka hapa nimeingia tu kwanza reception pale, nimesurprise. Nimefurahi sana, nimehisi kupona hata kabla ya kupata majibu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo naona watu wanazidi kuja, namuona mzee wangu pale anakaribia, mzee Fasta, kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, kada namba moja kabisa katika ukanda huu.
Yeah.
Tutakwenda kuongea naye, lakini hebu tumalize kwanza na wewe kwamba hii huduma imekuja kwa ajili ya watu hapa kwetu Madunga, na diwani wa hapa ni Mheshimiwa Noya, na huwa Mheshimiwa Noya ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati anapenda sana watu ambao wanawajibika na kufanya kazi kwa juhudi, na kijana huyu ni mmoja kati ya wakazi muhimu kabisa wa ukanda wa Bashineti. Ameona afanya jambo zuri kwa ajili ya kuwasaidia watu wa hapa kwetu Madunga. Je, unapenda kuwaambia nini watu ambao wako karibu hasa na eneo hili juu ya huduma hii ya maabara? Karibu.
Yeah, mimi napenda tu kuambia wakaribie mazingira haya, huduma ni njema, njema kabisa sana sana sana, na watu wetu wanaotuhudumia hapo wako vizuri, safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha waje viunga vyote vya ukanda huu wa Njia Panda na viunga vyake, Madunga Kati huko Nari, Utwari na maeneo mengi tu ya hapa karibu.
Naam.
Yeah.
Basi kaka, nikushukuru sana bwana Rogers.
Yeah.
Nimefurahi sana kuongea na wewe. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Basi tuzidi kumsupport kijana azidi kuleta huduma nzuri kabisa. Basi niweze kuongea sana mzee wa Chama cha Mapinduzi amekuja hapa. Tafadhali sogea karibu na mimi tuweze kuongea.
Big up sana.
Habari yako mzee?
Habari
Asalamu mzee wangu. Habari vipi?
Sijambo.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Robert Ruai.
Wanakusikiliza.
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Robert Ruai.
Anaitwa Robert Tuwai, kidogo sauti yake kidogo ina Faster.
Kwa jina maarufu naitwa Fasta, katibu mwenezi wa kata ya Madunga.
Huyu ni katibu mwenezi wa kata ya Madunga CCM, chama kubwa Tanzania.
Kwa hiyo mi nilichofurahi baada ya matangazo ya gari, watu tuliunga foleni hapa, tumepata vipimo, mwenyewe nimepima, namshukuru Mungu, sina afya ni njema, kidogo nikana mafua mafua, lakini nimewasiliana na daktari, kesho atanitibu vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo huduma ya hapa kubwa zaidi ni nzuri.
Sawa.
Ombi langu aidha ushauri wangu kwa wananchi wote wa kata Madunga, tutaendelea kuhamasisha pamoja na gari kutembea kwa kijiji cha Madunga, Utwari hadi Aganja hadi kata ya Nari ikiwemo Tabashili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oya.
Ndio.
Kwa sababu.
Mtazamaji wa Msuya TZTV, leo niko hapa kama nilivyokuambia, baada ya kuongea na wateja nje, sasa tumekuja katika chumba cha operation, chumba ambacho tunakwenda kuona vifaa mbalimbali. Mtaalamu wa maabara hapa atakwenda kuelezea vifaa hivi vizuri kabisa na kuweza kujua kila kimoja kina kazi gani siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Hii ni darubini, ni darubini ambayo ni binocular kwa maana ya kwamba ina eyepiece mbili na macho mawili.
Ndio. Sawa.
Ni darubini ambayo ina mifumo miwili, ina mfumo wa umeme na ina mfumo wa betri.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa nimejiandaa vema kwa ajili ya mashine hii kwa sababu in case umeme umekatika, Tunaendelea kuchapa kazi na kazi inaendelea. Hii darubini lengo madhubuti ni kwamba kwa ajili ya kuona, kukuza vitu vidogo ambavyo huwezi yaani namaanisha wadudu wadogo wadogo ambao huwezi ukaona kwa macho.
Ndio tulisoma sekondari nasema microscope.
Microscope.
Ndio hii. Lakini mbona hii tofauti, ile ilikuwa kama ina jicho moja hivi.
Ndio hii. Hii ilikuwa monocular.
Hii ni monocular.
Hii ilikuwa monocular ya sekondari.
Ile.
Hii ni binocular.
Okay. Hii kuna monocular na binocular, lakini zote
Na binocular ni microscope.
Okay, fine. Nimeelewa sasa.
Okay. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo tunaitumia kwa ajili ya vipimo mbalimbali. Hapa tunaweza tukafanya uchunguzi kwa ajili ya malaria, yani damu.
Ndio.
Tunaweza tukafanya uchunguzi kwa ajili ya minyoo wa tumboni. Pia tunaweza tukafanya uchunguzi kwa ajili ya mkojo, kubaini una shida gani kwenye mfumo wa mkojo, lakini vile vile kwenye mfumo wa gastro, tunasema gastro enteric system,
Yeah.
inaweza tukabaini kwamba aidha una shida kwenye mfumo wa chakula. Ni mashine ambayo tunaitumia kwa matumizi kama hayo.
Labda pengine na mimi nichungulie kidogo, naweza nikapata chochote chochote huko ndani, naweza nikaona chochote, niangalie, nisije nikaambiwa kwamba ndio hadubini ile ya sekondari, nami nitazame kidogo.
Angalia.
Naweza kunisetia nikaona kitu gani kilichopo ndani. Japo kwa uchache.
Unaweza ukaona kama minyoo ambavyo wanaonekana kwenye darubini, ambao huwezi ukaona kwenye macho, lakini kwenye darubini wanaonekana.
Ndio. Unaona. Naweza kutazama sasa.
Tazama sasa. Angalia tu comfortable, usishika hata kushika, utawaona wanaonekana.
Okay.
Ukitaka kuangalia kama unawaona, una swing.
Kwa hiyo vile vitu vya rangi rangi fulani hivi nyeupe na nyeusi.
Hiyo ndo morphology wa minyoo wanavyoonekana.
Okay. Mimi sio mtaalamu lakini naweza kuona vitu ambavyo si vya kawaida humu ndani. Ningesomea taaluma hii basi ningeweza kujua ni kitu gani. Labda nisipende kukufundisha sasa, labda ukalipia ada uende chuoni mpenzi mtazamaji ili niweze kuona vitu vingine vizuri kama hivi. Moja kwa moja nikupeleka katika kifaa kingine ambacho kiko hapa. Sogea karibu kabisa kameramani uweze kuzoom tuweze kujua ni kifaa gani.
Hii inaitwa centrifuge.
Centrifuge.
Centrifuge. Hii ni mashine kwa ajili ya kutenganisha supernatant na deposit.
Mambo haya
Supernatant kwa maana ya kwamba itakupa layer ya juu na layer ya chini.
ya chini.
In case unahitaji kupima wale ambao tunapima mtu ambaye ana homa ya matumbo, yani typhoid.
Sawa.
Typhoid tunafanya kucentrifuge kwa sababu kuna kitu kinaitwa serum. Serum ni layer juu ambayo imejitenga na seli nyekundu za damu ambazo zitakaa kwa chini.
Naam.
Kwa hiyo tunachukua serum ambayo ina antibody, kinga za mwili. Ina maana mwili unapovamiwa, ili kuweza kugundua kuwa huyu mtu alikuwa ana shida fulani, tunaangalia kinga ya mwili ambayo imezalishwa kwa ajili ya kupambana na adui.
Naam.
Kwa hiyo ndio tunaidetect kwa kutumia hiki kifaa, kinatusaidia kupata hiyo sampuli tunayohitaji, na baadaye tunatumia reagent zetu ambazo ziko kwenye friji kubaini.
Ndio. Labda lengo langu mimi kuonyesha hali hii halisi. Mimi sio mtaalamu masuala haya, lakini nakuonyesha kwamba Madunga kumetaradadi. Kuna vifaa vya kutosha kabisa vinavyokusababishia wewe kuweza kupata huduma iliyotukuka na nzuri na wataalamu ndio kama hawa. Sasa sijui kifaa hichi kinaitwaje, lakini wataalamu wenyewe wanaotazama video hii wanaweza kujua kifaa hichi kinaitwaje. Twende katika kifaa kingine taratibu tuweze kuona ni kipi kimeandaliwa siku ya leo tena hapa. Hapa niliona inaitwa microscope. Hii tena ni nini? Mbona kama ile ile tu.
Hii ni darubini. Hii ni darubini ambayo nilisema ni aina ya kampuni ni BioBlue.
Okay.
Ina system mbili, ina system ya umeme na ina system ya betri.
Sawa. Ndio. Sawa kabisa.
Nimeileta kwa sababu umeme kuna wakati mwingine unakatika, lakini mimi huduma, kazi iendelee.
Unakatika. Okay. Asante sana Mama Samia huyo.
Kazi iendelee.
Iendelee. Ndio.
Kwa hiyo hii ni darubini ambayo inatumia system mbili na betri.
Umeme pamoja na betri. Asante.
Lakini na darubini nyingine ambayo inatumia mfumo wa umeme tu.
Ni darubini ambayo ni binocular, lakini binocular ina system moja. Ni kampuni ya Omega, ni kampuni ya Mjerumani. Ni binocular, ni darubini ambayo ni sawa na ile, lakini ile ina system mbili, lakini ina system ya umeme tu.
Naam.
Kwa hiyo nimekuja na darubini mbili kwa maana hiyo kwamba wananchi wasikose huduma.
Naam. Basi mambo kazi ni zile zile, lakini ile pale inatumia betri na mfumo wa umeme, hapa inatumia umeme peke yake. Zote ni hadubini hizi. Tuelekee sasa katika, naona kuna friji, umeweka soda humu ndani ama ni nini?
Hapana, na nimeweka reagent.
Ndio.
Tunaweza kufungua kuangalia.
Mtazame mambo makubwa Madunga kwa Mzee Noya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati, kumetaradadi. Maabara kubwa kabisa nzuri kama hivi imefunguliwa hapa. Mimi nifikiri wametia soda humu ndani, kumbe ni mambo ya reagent.
Hapana.
Mimi nayajuaje mambo hayo? Helwa helwa, tukaangalie basi. Mambo hayo mpenzi mtazamaji. Lakini ni chini pale vizuri. Hii ni kama ile unaekea chanjo. Okay.
Hii ni kitaalamu sisi tunaita refrigerator.
Sawa.
Refrigerator hii ni kwa ajili ya baadhi ya reagent zetu zinahitaji hali ya ubaridi.
Sahihi.
Reagent zetu zinapokuwa zinahitaji hali ya ubaridi, lazima utaseti joto unalolitaka hapa kutokana na reagent yako.
Unasetia wapi sasa?
Hapa kama unavyoona nimeseti kwenye 2 kutokana na reagent zangu zinahitaji hali ya ubaridi yenye joto la temperature ya 2.
Okay. Mpenzi mtazamaji, sehemu ya kusetia joto ridi ni sehemu kama vile kitufe cha feni cha kuongezea speed ya feni na kupunguzia speed ya feni. Asante sana. Sasa hii ndio inatunzia reagent.
Reagent. Kuna reagent na reagent yetu ya Brucella. Na hii ni huduma ambayo hatujaitaja. Hii Brucella ni wale ambao na unaweza kula nyama ambayo haijaiva, haijapikwa vizuri, ukapata Brucella aidha kupitia kula nyama, aidha kutumia maziwa ambayo hayajachujwa.
Ndio. Sawa.
Kwa reagent yake ndo hii inayotumika. Lakini pia kuna reagent ambayo tulitoa iko hapa. Reagent iko hapa, tushaanza kuitumia na mteja tumemhudumia. Ni reagent ya Widal test. Widal test kama ambayo tumekwisha kuzungumza ni reagent kwa ajili ya homa ya matumbo ambayo mtu anaweza kuipata kupitia kula chakula ambacho kina wadudu wanaweza kueneza homa ya matumbo. Hii reagent pia inahitaji kuhifadhiwa kwenye refrigerator.
Basi mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, mimi labda sina mengi ya kuzungumza na wewe. Leo nimekuja hapa kukupatia burudani, kukuonyesha vitu vizuri kabisa vinavyopatikana hapa kwetu njia panda Madunga, ambako mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati ndipo kwake hapa. Kuna ofisi nzuri kabisa inaitwa NEM Laboratory Services. Na sasa tafadhali twende taratibu basi tuweze kupata utamu zaidi kutoka kwa mtaalamu wetu, tukaketi kitako tuweze kuzungumzia huduma zinazopatikana hapa katika NEM Laboratory Services. Asante sana, nikiwa nakuletea habari hizi kutoka Msuya TZ TV, Papaa Stylish, Sigmani Msuya, yote ni majina yangu yale. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amina, karibu.
Tutakuwepo hapa ndani ya NEM Laboratory Services tukiwa naye fundi sanifu wa maabara akiwa yuko tayari kabisa na mimi kuweza kupata vipimo niweze kujua shida inayonisumbua kwamba kuna tatizo gani kwenye mwili wangu. Nimekuja kupima, lakini nizungumze naye basi. Baada ya kuzungumza naye nitakwenda kupima na mimi kuona kwamba huduma zake hapa anaziendesha kwa namna gani. Basi kwanza kabisa tuweze kujua jina lako, uweze kujitambulisha ili wapenzi watazamaji nao waweze kukufahamu. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii. Mimi kwa majina naitwa Ntiga Abogasti Mtawali, ni fundi sanifu wa maabara.
Naam.
Na karibu sana.
Asante. Mbali na kwamba nimekuja kupima hapa, lakini pia nilikuwa nataka nijue ni magonjwa gani hasa yanakuwa yanapimwa katika ofisi yako hii, kwa sababu ni ofisi mpya ilipo katika kata ya Madunga, lakini tunatamani kujua kwamba ofisi hii ina mipaka ya vipimo kadha wa kadha. Ni vipimo gani labda hapa mnaweza kufanya ili watu waweze kutibiwa? Karibu.
Asante. Vipimo vinavyofanyika katika ofisi hii ni kama tunafanya uchunguzi wa malaria, tunapima wingi wa damu, tunapima homa ya matumbo yani typhoid, tunapima vidonda vya tumbo yani H.
Sogea karibu kidogo. Ndio.
pylori, tunapima maambukizi ya virusi vya ukimwi yani HIV, tunapima gonorea yani kisonono, tunapima syphilis test yani kaswende.
Naam. Ndio.
Pia tunafanya vipimo kama tunapima uric acid kwa maana ya kwamba watu wanaosumbuliwa na gout, yani shida ya miguu kutokana aidha kuwa na magonjwa, aidha na inaweza ikawa ni sababu ya kwamba anatumia nyama nyekundu, ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea. Pia tunapima minyoo wa tumboni, yani stool analysis. Pia tunafanya vipimo kama urinalysis, yani tunapima mkojo kwa ujumla. Wakati mwingine tunasema kwamba kwenye urinalysis ile tunafanya ni peripheral, yani tunapima kwa ujumla, lakini kwenye urinalysis mtu tunaweza tukampima kwa urine for sed. Urine for sed it means kwamba tunachukua mkojo, tunauchuja, kisha tunapima kwa ajili ya kujua kwamba aidha huyu mtu anasumbuliwa na urinary tract infection, yani mrija wa njia ya mkojo una shida. Vipimo kama hivyo ndio vinafanyika ndani ya hiyo ofisi. Pia tunapima pressure kwa watu ambao wanasumbuliwa na pressure.
Naam.
Kwa hiyo karibu hivyo ndio vipimo. Wakati mwingine kuna kipimo kama hiki hapa. Hiki kipimo unaweza, hii mashine unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ni mashine ambayo inafanya mambo makubwa sana. Hii inapima uric acid.
Unaweza kukiona hapa kinapima uric acid.
Uric acid inapima HB, yani wingi wa damu, inapima total cholesterol kwa mtu ambaye anasumbuliwa na moyo, kwamba wingi wa mafuta kwenye moyo, total cholesterol.
Yes. Sawa. Ndio.
Pia tunapima sukari mwilini kwenye damu. Hii mashine kama unavyoiona ndio mashine inayotumika kupima hivyo vipimo.
Sasa hebu, kwa sababu nimejaribu kuongea na wateja wako pia wanafurahia sana huduma hii. Huduma hii ni mpya. Labda unaangalia katika huduma yako hii ni huduma ambayo utaweza kuendeleza kwa muda mrefu, au umekuja kujaribu, au umekuja sasa makini kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa eneo hili?
Sisi hatujaja kujaribu, isipokuwa tumekuja kutoa huduma na hatuna malengo mafupi, isipokuwa tuna malengo marefu ya muda mrefu.
Naam. Ndio.
Pia ni malengo ambayo tunategemea baadaye tutafungua zahanati, sio kuishia kwenye maabara.
Naam.
Lakini tumekuja kuisaidia jamii kutambua kwamba uwepo wa vipimo inasaidia unapopata kipimo
Naam.
unaelekezwa moja kwa moja kwamba dawa sahihi kwa ajili ya shida inayokusumbua kuliko kutumia dawa kwa kubuni.
Naam.
Ile ina madhara kwa sababu unaweza ukatumia dawa ambayo si sahihi kwa wakati huo.
Ndio. Ndio.
Mwili unajenga kinga kwa ajili ya kupigana na hiyo dawa, ambao mwili baada ya kupigana na hiyo dawa inajengeka sumu.
Naam.
Kwa hiyo tunashauri wateja wetu au wananchi wa eneo hili wajitokeze kupata vipimo ili wapate dawa na huduma sahihi.
Basi labda mimi nisichukue muda wako sana, mtaalamu wa maabara siku ya leo hapa nimekuja tu kwa ajili ya kuweza kujua huduma inayopatikana hapa. Nikupongeze kwa kweli, watu hapa wamefurahi sana, nimeongea nao baadhi, wamefurahi sana huduma hii, na labda kama kauli mbiu Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema kwamba kazi iendelee, na support sana vijana katika shughuli, na tunafanya kazi chini ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kazi endelee.
Tuko vizuri kabisa na vijana wanachapa kazi popote tulipo.
Ndio.
Mama Samia, vijana wanachapa kazi na wanakubali sana. Labda kitu cha msingi basi nisikucheleweshe, mimi niende kupima, na mimi singependa muone ninapima. Swala la upimaji ni siri ya mgonjwa na daktari.
Na mtaalamu.
Kwa hiyo naomba niachiwe nafasi sasa niende kufanya vipimo na mimi nisubirie vipimo vyangu ili mambo yazidi kwenda sawa. Basi nashukuru sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, share, comment, habari hii iweze kufika mbali zaidi, kusaidia vijana kuonekana wanapambana.
Katika maisha yao kuhakikisha kwamba Tanzania hii katika sehemu mbalimbali wanaweza kupata huduma nzuri kabisa. Asante na karibu Msuya TZ TV kwenye kipaza wananiita Papaa Stylishtz au Suleiman Msuya. Asante na karibu sana.